Nasi asubuhi ya leo, acha utende mema Bwana. Kupitia neno lako kuna watu wengi ambao walipata kuponya.
Ndio.
Kupitia neno lako Mungu watu wengi wakafanyikiwa.
Ndio.
Kupitia neno lako Mungu watu wengi wakainuliwa.
Ndio.
Baba, acha nasi tuko mahali hapa Bwana asubuhi ya leo. Kama ni kutuonya Mungu tuonye. Kama ni kutubariki Mungu tubariki. Kama ni kutukinga Bwana, kutukanya kwa yale yote ambayo tunayofanya makosa mbele zako Mungu, tuko mahali hapa asubuhi ya leo. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Ndio tunakaribisha mchungaji kwa sababu ya neno. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri ambao tunataka kusikia neno la Mungu. Acha tutoe kwanza shukurani kwa mchungaji mkubwa wa mahali hapa kwa juhudi na kujitahidi kutufikiria zaidi sana kanisa ndogo kama hili. Kwa sababu unasema ndogo kwa maana ya wingi wa watu, lakini katika Biblia inasema kwamba wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya sifa za Mungu, Mungu huwa pamoja na wao. Amena. Na nisema kwa sababu wiki sijui kama mbili zilizopita nikasema juu ya mabible. Akasema ya kwamba aliweza kuorder Bibles. Sasa wakati nilikuwa Florida akanitumia picha ya hii karton na Biblia ambazo ziko ndani ya kwamba tayari zimefika. Amen. Alituletea Biblia zingine za Kiswahili, naona ziko nyingi, zinazotambuka hata 10, ziko nyingi, na zile zingine ambazo tuko nazo nafikiri ya kwamba hizi zinatosha. Amen. Unajua hao watu wa hapa huwa wanajitahidi kuona mbele. Amena. Kufanya nini? Kuona mbele. Inawezekana kuleta hizi Biblia zingine wameona mbele. Jana nimeongea na wapendwa ambao wako kambini. Kuna familia moja iko Zimbabwe na ingine iko Mozambique, na watakuja hapa. Sasa wakasema, mchungaji, tumemaliza kila kitu na tunasubiri visa. Sasa tunaona visa imekawia, tuna shauku ya kufika pale mlipo. Tunaomba maombi yenu, mtuombee Mungu afungue milango na sisi tuje pale tufanye kazi ya Mungu. Amena. Wana shauku ya kuja hapa ili tusaidiane juu ya hii kazi ya Mungu. Ni watu wote, hawezi kukosa watu kama 18 ama 20. Nasema wazazi na watoto, si ndio? Yes. Kumbe kwa niaba ya hizi familia mbili tusimame kwa dakika moja tuwaombee Mungu afungue milango ili wapate kufika mahali hapo. Unajua maombi yako Mungu anayasikia. Mnaona mko na ile imani? Yes. Ukisema tu neno moja tu mbele za Mungu, Mungu anatimiza. Aseme kauli lako we mwanadamu, nena tu mbele zangu na mimi Mungu nitaweka ve. Tuko tayari kuwaombea Mungu afungule visa, yani visa zote zenye wanataka. Na tuna mloko yake ya mama ya madame na ataenda Australia, naye tusimsahau, naye yuko anachunga visa ili naye apate kusafiri. Tuombe Mungu. Mungu tena Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunasimama kwa imani, kwa maana wewe ndiye kimbilio, msaada wa karibu kwetu. Ulisema ya kwamba kila kitakachotushinda tukilete kwako. Tumeona kwamba hatutajipigania wenyewe kwa ajili ya wapendwa ambao wameomba msaada wa maombi kwetu, ili upate kuwafungulia njia za kufika hapa Marekani.
Baba nasi
Kitu ambacho wanachokikosa katika government ya Marekani ni kupata visa, na hii visa iko mikononi mwako Yesu Kristo.
Baba, uwakumbuke watu hawa Bwana, maana sisi wote tulikuwa katika njia Bwana. Uonekanie, uwabariki na uwafungulie milango yako Bwana.
Livre sasa hii visa uwapatie wapate kusafiri.
Baba, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Tunaweza furahi kupiga surprise kwao huu mwezi wa 8, wapate kukuona Mungu mzima katika mambo yao, wapate visa huu mwezi wa 8 na wapate kusafiri wafike mahali hapa, kwa maana kuja kwao mahali hapa Ronald hawatakuja kwa bure, lakini Bwana watakuja kufanya kazi yako.
Lakini jina lako linatosha, jina lako linainua Yesu Kristo. Baba, jina lako linatosha Bwana. Inatosha ni kuendelea kuwaonekania, uzidi kuendelea kuwabariki, uzidi kuendelea kuwakumbuka Mfalme, maana wewe ni Mungu mwema. Oh Jehova, jina lako, lisifu jina lako.
Na wewe ndio ulifungua hii milango, wewe ndio ulifungua process, wewe ndio ulifungua kila kitu ambacho Bwana wanakihitaji.
Asante sana Mfalme, asante kwa Baba, inatosha Nasema asante kwa
Naamini ya kwamba mbingu zako hazitanyamaza kimya, zitasema neno moja.
Acha baraka zako Yesu Kristo kuendelea kutendeka
Tunaacha hizi familia zote mbili mikononi mwako, uzishughulikie usiku kama vile mchana.
sema asante kwa yote katika jina lako
Na huyu dada ambaye anaelekea nchi ya Australia, naye Bwana tunamwombea umfungulie visa apate kuondoka, apate kusafiri, waende nao wapate kuona mema ya nchi.
Onekana watu wako, waonekanie watu wako Yesu Kristo. Oh Jehova, Mungu usiyeshindwa,
Tunasema Bwana asante kwa machache haya ambayo tumeyaomba, na tunaamini ya kwamba Mungu unaenda kutenda.
Bwana na Mwokozi.
Mjina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukikuamini. Amen.
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa makofi, kwa maana tunaamini ya kwamba atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema karibu kwa neno la Mungu, na nitahitaji watu watulie. Tukae chini sisi sote ili tupate kusikia neno la Mungu. Mwambie jirani yako karibu tusikie neno la Mungu. Mwambie. Yeah. Ningelikuomba kusimama usalimia hata watu watatu, lakini sitaki kukuchosha. Ushasimama muda mrefu, lakini nasema tu umswete bon appetit, kwa maana tunapokula chakula cha kimwili wanatuswetaka bon appetit. Sasa hii ni chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi kwa wale ambao wako kwenye social media saa hii ambao wanatutazama, tunageuza teme yetu ama somo letu siku ya leo. Tuna somo ambalo tulikuwa nalo kwa wiki mbili zilizopita. Sasa leo tumegeuza somo. Tutarudi kwenye somo letu kwa wiki ijayo, kwa maana ni ndefu na hatuwezi kuikatiliza njiani, lakini Roho wa Bwana ameweza kunipa hili somo kupitia mtumishi wake ambaye aliyenisaidia kuleta somo hili. Amena. Ya mahali ulipo mpendwa, naamini ya kwamba unanitazama na unanifuata, na kama hutanifuata saa hii utanifuata baadaye. Kwa majina naitwa Mzee Trice katika kanisa hili la Baptist, Melrose Baptist. Somo la leo linasema hivi: uzima wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Uzima wa mwanadamu hauko katika wingi wa mali aliyo nayo. Tunaelewana kanisa la Mungu? Uhai wako, uzima wako hauko katika wingi wa pesa ulizo nazo. Nataka niseme, jana nilikuwa kwenye Facebook nikaona dada mmoja anaikalishwa kwenye kiti ama kinga ya wagonjwa, aka kapusipusi aka kakinga kakusukumia ako wagonjwa. Nikauliza bwana mdogo, mbona huyu mama anaanza kaa kwenye kiti kama na hiki, kwa nini? Akasema huyu mama aliwezaka pooza mwili, aliwezaka pooza mwili.
Yule mama ni tajiri mkubwa hapa Marekani na anajulikana sana. Jina lake anaitwa Celine Dion. Ni mwimbaji mkubwa sana. Tunaelewana? Kuna mwingine ambaye alikuwa ni mpiga ngumi mkubwa sana hapa Marekani. Mpiga ngumi, lakini kwa leo hana nguvu tena. Kwa sababu uhai wake hauko katika wingi wa pesa alizonazo kwenye account. Sasa pesa ambazo hawa watu ambao niko nasema walizo nazo hazijawafanya wasikae katika kinga hizo. Hazijasema hivi una pesa nyingi hata usikae kwenye haka kapuspusi, hata usilazwe. Maisha yetu yako katika vitanga mikononi mwa Mungu. Sema amen. Kuna rais mmoja aliweza kujipiga kifua sana miaka iliyopita. Ni rais wa nchi ambayo ilikuwa inaitwa Zaire katika zama za kale. Ana majina kama 10. Najua wewe una jina mbili peke yako, yako ya kuzaliwa na ya baba ama ya familia. Na ukikiwa ya zaidi sana utakuwa na jina nyingine ya kubatizwa, kwa maana uko Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu alikuwa anaitwa Joseph Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga Le Marechal. Majina hayo yote nasema yalikuwa ya mtu mmoja na alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini haikusababisha asife, kwa maana maisha yake haikukuwa katika wingi wa mali alikuwa nayo. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Mao de Chine, le président des Chinois. Ule mtu aliwahi kusema wakati mmoja, mimi sitakufaka, nitaishi milele. Lakini kwa sababu alikuwa anajivunia mali zake na vitu alivyo navyo, lakini siku zilipofika aliweza kufariki. Amen, kanisa la Mungu. Siwaogopeshi ya kwamba msitafute maisha, msitafute mali, msitafute jinsi ya kuishi, lakini nataka nikuonyesha kwamba maisha yako ama uzima wako hauko katika wingi wa mali ulio nayo. Tunaelewana pale? Siwezi kujivunia mavazi ambayo ninayo, kwa maana wakati ninapolala na kusinzia silalaki na yale mavazi, na nitakapovaa navaa vazi moja peke yake. Nina koti zangu mbili, eske navala mbili hivi leo? Si mimi navaa moja tu, lakini ile moja naiacha wapi? Sinaacha nyumbani. Tusome Biblia, tusimame tusome, tuheshimu neno la Mungu wapendwa. Huwa napenda hili jambo sana. Tusome neno la Mungu katika Injili ya Yesu Kristo kwa mwandishi Luka Mtakatifu. Injili ya Yesu Kristo kwa mwandishi Luka Mtakatifu sura yake ya 12 mstari wake wa 15. Tutasikia nini neno la Mungu linasema hapo.
Tunasoma Injili ya Luka, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ya 12 mstari wake wa 15 hadi ngapi?
Kwa mwandishi. Yes. Yes. Tutashuka chini kidogo.
Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Linasema nini? Jilindeni na uchoyo.
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Aha. Akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limeweka mazao mengi sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake
Akawaza moyoni mwake,
akisema, nifanyeje?
nifanye namna gani kwa haya mazao yangu nimepata shambani kwangu?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Kwa sababu sina tena ghala la kuweka haya mavuno ambayo yatavunwa siku hizi.
Akasema, nitafanya hivi,
Akajiumbia moyoni mwake, ninapata wazo jingine jipya.
Nitazivunja ghala zangu,
Nitavunja ghala zangu zote,
nitajenga nyingine kubwa zaidi,
nitajenga kubwa zaidi ya hili ambalo nilikuwa nalo mbele,
na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
na humo nitaweka mazao yangu ya shamba mpya humo ndani.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu,
Kisha akajiambia, nafsi yangu,
una vitu vyema vingi
una mali mengi sana
ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
ulivyojiwekea akiba miaka iliyopita.
Pumzika basi, ule, ule, unywe, ufurahi.
Roho yangu au moyo wangu pumzika basi, kula, kunywa, ufurahi.
Lakini Mungu akamwambia,
Bwana wa majeshi akaambia huyu tajiri, mpumbavu kweli wewe,
mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako,
usiku wa leo nitachukua roho yako,
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
na vitu ulivyojirundikia vitakuwa vya nani? Simama,
Amen.
chapia Yesu makofi na ukae chini.
Amen.
Oh my God. Hii si makofi ambayo inaweza kutukuza Yesu. Piga makofi kwa ajili ya neno la Mungu ionekane. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wingi wa mali ulionayo haviwezi kusababisha usife. Mali tulizonazo haziwezi kutukataza tusikufe. Wangapi ambao unawafahamu majirani zako, ndugu zako waliofariki wakaacha mali zao? Kwa nini yale mali haikuambia hapana hautakufa? Ingekuwa mali inanunuaka kifo, hawa watu hapa kama wakufaki, kwa sababu wana mali mengi. Wale mapresidenti wote wa Afrika wote kama wakufaki, kwa sababu wanakuwa na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bill Gates wa hapa Marekani, ni wa Marekani, kama hangekufa kwa sababu ni mtajiri, mmiliki wa kampani ya Amazon kama Amazon, yes, hawezi kufa kwa sababu ana mali. Biblia inasema katika mji fulani kulikuwa tajiri mmoja, alikuwa tajiri kweli wa kupindukia, alikuwa tajiri sana. Sasa huyu baba alikuwa na mali zake mengi sana, akalima shamba lake kubwa, kwani mazao iliweza kupata kuonekana katika shamba lake. Ghala ambalo alikuwa nalo lilikuwa limejaa vitu vingine vingi sana. Ghala ndio tunaita depo, tunaita store. Ni store. Sasa akasahau ya kwamba dongo aliyolima na mbegu aliyopanda, Mungu ndiye ameweka rutuba katika dongo lile ama mbolea na kupata mazao. Akasahau ya kwamba Mungu ndiye amebariki lile shamba lipate mazao mengi. Unajua leo watu wengi wanapopata mali, anapopata mwanzo wa kupata mali, anasahau hata ibada. Zamani alikuwa anaingia kanisani, zamani alikuwa ni mtumishi, zamani alikuwa hivi na hivi, lakini kwa sababu ameanza kupata kitu ambacho kinaonekana mali, anasahau Mungu. Wako wengi sana. Kama alikuwa anaenda kuibada mara pili, mara tatu, lakini anaanza fanya mwezi, anaweza fanya miezi mbili, hafiki kwenye ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameona kwamba ametosheka. Kumbe amesahau pumzi aliyo nayo ameikopeshwa. Tunajua kukopeshwa, umepewa. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimlaza na kaonekana kama vile maiti, Akaonekana mtu mwenye hapumui, lakini Mungu akaleta pumzi yake akaingiza kwenye mapua. Yule mtu akazinduka, akashtuka, akageuka kuwa mtu. Mungu alimpa pumzi, na hii pumzi tulionayo ni ya Mungu. Tulikopeshwa, tulipewa. Mwenye nayo akitaka kuichukua ataichukua saa zote anazotaka, na unageuka maiti. Lakini cha muhimu na cha maana ni kumtumikia tu Mungu tu katika maisha yetu, kwa maana Biblia inasema sisi na mali tulionayo vyote ni vya Bwana. Tunaliona pale, vyote ni vya Mungu. Sisi wenyewe na mali tulizonazo vyote ni vya Mungu. Hapa huyu mzee ama huyu tajiri akaona mazao yameonekana kwenye shamba lake, akaenda kwenye ghala zake ama kwenye store zake, akaangalia kwenye, akivuna zile ngano na vitu vingine ataviweka wapi? Akaona hakuna pa kuviweka. Akachumbia moyoni mwake kusema ya kwamba nataka nivunje hili ghala, nataka nibomoe hii store, nijenge jingine kubwa zaidi sana, ili haya mazao yapate nafasi mahali ambapo itakapokaa. Akachumbia moyoni mwake, hivyo ndivyo Biblia inasema, na kweli akavifanya. Wakati alivyovifanya, alivuna mazao yake yote akaingiza mle ndani. Akajiambia, moyo wangu tulia, tulia kifuani mwangu, kwa sababu utajiri umekuja. Akasema hivi, mwili wangu kula, kunywa utakavyo na ustarehe, kwa sababu sikosi tena kitu. Yeye anaongea kama vile mwanadamu, lakini Mungu naye anasema nini kwa ajili yako? Unaweza sema leo, kesho dimanche nitavaa ile sipere yangu, nitavaa ile grand sipere yangu, nitavaa lile koti langu, nitavaa hiki na hiki na nitafanya hiki na hiki, lakini usiku unalala huko na hara, hautapata nguvu za kwenda kanisani wala kwenda wapi. Suko tunaliona pale, unaweza panga ya kwamba kesho nitafanya hivi, lakini Mungu naye anapanga nini kwa ajili yako? Panga kenye utapanga, lakini shirikisha Mungu katika mipango yako. Kama haushirikishi Mungu, Mungu atageuza na unaonekana kwamba hakuna kenye ulipanga. Haleluya! Huyu baba akasema, moyo wangu tulia kifuani mwangu, mwili wangu kula vizuri, kunywa na ustarehe. Sikia jinsi Mungu alivyomwambia sasa kwa ile usiku. Mpumbavu wewe. Majibu ya Mungu kwake, si ndio? Yeye alisema hivi, moyo wangu tulia kifuani mwangu, mwili wangu kula, kunywa, ufurahi. Akajisikia kweli amemaliza. Akajisikia amemaliza, lakini usiku Mungu akashuka akamwambia, mpumbavu wewe, umejivunia kile ambacho umekiona. Sasa leo usiku huu roho yako ninahitaji, pumzi yangu niliyokukopesha ninahitaji, maisha yako ninayahitaji. Akwapo, kwa nini tufurahishe mili, tusahau muumba wetu, tusahau yule ambaye anatuweka kuwa wazima usiku kama vile mchana? Mimi Trisha na drive naenda Florida. Unajua nilipita state kama nne kama tatu ili nifike Florida. Tulitoka hapa kwetu Virginia, tukaenda North Carolina, tukaingia South Carolina, tukaingia Georgia, tukatoka Georgia tukaingia Florida. Sasa uone hii trajet yote tuna drive hii trajet yote, kama singelikuwa Mungu tungefika kule kweli? Ndio maana wanakuambia kila ambacho utakachokifanya shirikisha Mungu ndani. Kama ushirikishi Mungu katika vitu vyako, Utafeli tu, kwa sababu maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Maisha yetu yako mikononi mwa Bwana. Sasa huyu mzee ama huyu tajiri akasahau ya kwamba kuna tajiri wa zaidi kuliko yeye. Akamwambia, mpumbavu, leo hii nahitaji roho yako. Na Bwana akatoa tu pumzi yake. Hakutoa nyama, hakutoa macho, hakutoa nywele, wala tumbo alikuwa nayo hakuibomoa. Alitoa tu kile kenye alimkopesha, pumzi. Nipe pumzi yangu. Hiyo tu. Sasa ile nyama roho alitoshaka, hakuitoa. Alimwambia tu, nitanyang'anya kile ambacho nilichokukopesha, pumzi yangu tu nitaitoa tu. Nione kama utaambia mwili wako kula, kunywa, furahi. Nchi ama dunia hii inatudanganya sana sisi watu. Tunapotoka kwenye tulitoka, tunafika hapa, tunaona maisha yamebadilika, tunasema hakuna kingine. Kuna wamoja wenzetu wamoja vijana ambao hawamjui Mungu, wanamjua lakini hawamtumikii. Katika kabila yetu ya Kibembe kule kuplay chini, unasikia sema hawa ni tolemunywa. Nasema sisi tunakunywa na hii sasa, kesho ni vendredi, tutajishebedua mpaka kabisa na mabibi zetu sio kupiga vipasi, tutakunywa mpaka. Anaona kwamba amemaliza, anafikiri kunywa ndio kumaliza maisha. Hapana, maisha ni katika Kristo peke yake. Haleluya! Ukiweka maisha yako katika Kristo unaweza kila kitu.
Amen.
Lakini maisha ikiwa andeo, ikiwa nje ya Kristo, hauna, hauko. Kwa sababu nyuma ya maisha haya ambayo tunayaishi kuna maisha mengine mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakapofariki ujiulize tu kwanza, nitaendaka wapi?
Amen.
Nitakuwa mgeni wa nani? Kule niendako sipafahamu, kule niendako sipajui. Sasa nitakapofika nitafikia kwa nani? Kuna njia mbili peke yake. Kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Bwana asifiwe sana. Wakati utakapokufa utajikuta huko njia panda. Sijui mnanielewa hapo njia panda. Njia mbili tofauti. Hizi njia mbili sasa utajiuliza, nipite katika njia hii ama nipite katika njia hii? Hii njia kuna mtu atakuwa amesimama hapa akisubiri watu watakuja katika njia hii awakaribishe. Na hii njia kutakuwa mtu anasimama hapa akisubiri watu wa kupita hapa awakaribishe. Na kila mtu ana sababu zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati unapofika hautapanua miguu, hata basi nipite katika zote njia, utapasuka tu. Sasa wewe utaweza uende huko uende na huko, hataweza. Kumbe ndio unaona kwamba sasa simama kwenye msimamo mmoja. Wakati utamtumikia Mungu, tumikia Mungu, na wakati utatumikia shetani, tumikia shetani. Mali zetu tulizonazo sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Kumbe wakati tunapopata mali, hata tumshirikishe Mungu katika mali zetu, na tumpe Mungu uhai wetu, tumpe Mungu maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa katika Kristo, wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza saa kama hii, nataka nikwambie kwamba pamoja na kanisa lote mzima hapa, nataka niwaambie ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, na vyote tulivyo navyo, maisha yetu yote tumkabidhi Mungu.
Amen.
Bila hivyo hatupo. Bila hivyo haupo mpendwa, kwa sababu Mungu akideside leo anyang'anye pumzi yake, tutakuita maiti. Sasa ukiitwa maiti, mwisho wako utakuwa wapi? Takuwa wapi? Takuwa wapi? Kuna wimbo ambao unaimbwa hivyo, si ndio? Yes. Sasa katika maisha yangu nitakuwa wapi?
Unapaswa kuwa unajiuliza nitakuwa wapi, kwa sababu saa ulilala ukasinzia, ulisahau kila kitu, na ile milioni yako ilikuwa uko nayo haukuwaza wala kukumbuka iko wapi, na watoto haukuwaza iko wapi, na mume wala mke haukuwaza iko wapi, na wewe mwenyewe haukujiuliza uko wapi. Sasa kumbuka sasa, kulala tu, usingizi tu, sasa kufa utakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Maisha yako haiko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Hapana. Tusome neno la Mungu. Tusome Timotheo wa kwanza. 1 Timotheo 6:7 à 8. Hii ni barua ya Paulo kwa Timotheo, mwana Timotheo wa kwanza.
Timotheo wangapi?
Timotheo sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8.
Tunasoma barua ya Paulo kwa Timotheo sura yake ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Anasema nini? Kwa maana hatukukuja na kitu chochote duniani,
tena hatuwezi kutoka na kitu,
tena hatutarudi na kitu chochote,
ila tukiwa na chakula na nguo
ila tukiwa na chakula, mavazi.
tutarizika na vitu hivyo. Amina.
Amen. Ila tukiwa na chakula kidogo, tukiwa na mavazi kidogo, murizike na jinsi mulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengi hawariziki. Watu wengi hawarizikaki na maisha walionayo. Anasema haya maisha bado yako chini sana. Haiko chini kwa sababu Mungu amekusudia ama amependa uwe hivyo. Ayubu ndiye aliyeweza kusema ya kwamba kumwambia mke wake, mke wangu, unasema ya kwamba nimtukane Mungu ili nife. Kwa nini? Unataka tuishi maisha ya raha peke yake tusipate taabu? Hivyo ndivyo Ayubu alimwambia mke wake. Hapana, tunapaswa kuishi maisha yote. Kuna maisha ya kupanda na maisha ya kushuka. Mtu akijua maisha kama hayo, atajenga unyumba wake mzuri, atajenga ndoa yake nzuri, kwa sababu anajua kuridhika katika maisha. Leo bwana au mke anaweza kuwa na kipato kikubwa, kesho kikapungua. Sasa katika kadri ya maisha unapaswa kujua kuwa na rizika. Akasema hivi, hatukukuja na kitu kutoka tumboni mwa mama zetu, tulikuja tuko uchi, na tutakaporudi hatutarudi na kitu. Hata kama ujirundikie zile ghala za ule tajiri, hata kama ujirundikie manyumba na manyumba, hata kama uwe na magari na magari, hata kama kuwe na makaunti na makaunti, lakini mkukufa hawatakuzika hata na nyumba moja. Sasa nasema kwa huyu tajiri, yale mali yote ulionayo ukishafariki yatakuwa ya nani? Haleluya. Sijasema na mtu ya kwamba aache kutafuta maisha, waache kutafuta pesa. Hapana, nasema pesa ambazo ulizonazo acha uzishirikishe Mungu, kwa maana Mungu ndiye ana uwezo na mamlaka kwa kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Shirikisha Mungu katika wingi wa mali zako, naye atayalinda na atakuwezesha katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme Biblia inasema kwamba mahali mali yetu itakapokuwa, na hapo ndipo roho zetu zitakuwa. Kama leo unaanza sema nitamtumikia Mungu kwa mali zangu, Biblia inasema tumtumikie Mungu katika akili zetu zote, nguvu zetu zote, na tumtumikie kwa mali zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusemi ukija unaleta mali yako yote njoo kanisani, hapana, ili wewe ubaki bila, hapana. Lakini angalia Wakati kuna jambo kanisani, usikose kufanya michango kama jinsi wengine wanavyofanya. Wakati kanisani kuna kitu, hata na wewe uchukue katika ile mali yako umpe Mungu, ili Mungu apate kukulinda na apate kulinda mali zako na akupe maisha marefu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati tunapomtumikia Mungu, Mungu hutupatia maisha marefu. Kwa sababu anasema mtakapokwenda ulimwenguni kote kutangaza Injili, mimi nitawapa nguvu na sitawaacha, nitakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Paulo mtume akamwambia mwana wake Timotheo, kuzaliwa kwako ulikuja uko uchi, na utakaporudi utarudi mikono mitupu, hakuna chochote utakachokichukua kwenda nacho mbinguni. Amen.
Amen.
Valize zote ulizonazo za mavazi, wakati utakapofariki, unajua sisi wanafanyaka hawawezi kupatia grace there, bana kamataka ile kalunguza ya Burundi ndio wanakuvalisha. Usa nataka enda oza, uende na hii kalunguza juu tunaona tu usiende uchi, uende tu na hii kalunguza. Zingine zote wanaanza gawa. Shangazi kamata, mama mdogo kamata, rafiki kamata, sijui nani kamata, watoto kamata. Kamata! Kwa sababu wewe hautaenda na chochote, hakuna kile ambacho kitakupeleka. Dhahabu hawezi kuzika na dhahabu. Anasema hii ni mali, hii ni kope, hii tutaipeleka kwa wale wa China pale watupatie pesa. Sasa kwa nini ujivunie mali ulionayo? Kwa nini ujivunie mavazi ulionayo? Kwa nini ujivunie kitu chochote ulicho nacho? Shirikisha Mungu kwa mali zako, shirikisha Mungu kwa kila kitu. Mtumikie Bwana. Wakati unapopata tatizo mwambie, nani atafanya kazi ninayoifanya? Tunaona pale. Wakati akapata tatizo, mahali ambapo analazwa kwenye kitanda cha wagonjwa, mwambie Yesu, Yesu, niko kwenye kitanda hiki, lakini kazi nilikuwa nikiifanya hakuna mtu ataifanya. Naomba uniponye niende nifanye kazi yako. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kumwambia Mungu aseme niponye niende mkambani. Hata kusikia. Hawezi kusikia, lakini ukisema niponye nirudi nifanye kazi yako, pale pale Bwana anasikia. Amen kanisa la Bwana. Sikia, Hana aliposema tu kwa utasa nilionao, utasa nilionao, Bwana akinifungua tumbo langu nizae mtoto, huyu mtoto hatakaa kwangu, hatakaa nyumbani kwangu, ataishi hekaluni mwako miaka yake yote. Haleluya. Hapa nina furaha sana kabisa kusema ya kwamba tumjue Mungu na kumtumikia. Hana akasema mtoto mwanaume atakayenipa hatakuwa kwangu, ataishi hekaluni mwangu, akutumikie maisha yake yote. Na yule mtoto anaitwa nani? Samuel. Haleluya. Wakina Samuel ni watu wakubwa sana. Unajua kuna watu wengine wanapewa jina na hawataki kulitumikisha. Baki kuambia sema wewe ndio Moses. Hey, unajua kwamba kuna majukumu. Bakikuita Moses, unajua kwamba kuna majukumu. Kuongoza watu maelfu kutoka nchi jirani na kwenda nchi nyingine. Haiko black. Yaani pale panakupatia fursa ya familia. Wewe ndiye ushughulikie familia ba Moses. Sasa wakikuita Samuel, Samuel ni mtu wa kutafuta neno la Mungu, alishe watu. Kila jina lina sababu yake. Daniel ni mpambanaji sana wa kutetea watu. Ase jina langu ni Daniel. Sawa, hatukatai. Lakini sasa ile jina ilikuwa likufanane. Ikufanane. Mimi ndio Sara. Sasa unajua Sara alikuwa ni nani? Mama ambaye atazaa mtoto atakaye tawala mataifa. Isaka. Haleluya.
Tutarudi uchi. Vitu vyote tulivyo navyo hatuwezi kuvijivunia, kwa maana maisha yetu haiko katika vile vitu ambavyo tuko navyo. Mimi napoenda hapa hospitali hapa, nakutana watu wamevikwa uniform ya hospitali. Sasa hana mavazi yake, lakini kwa sababu walishaisahau, wanaanza kuisahau na uyakufa. Wanaanza kuvalisha kwanza stile kwanza za hospitali. Kristo anaweza kwanza na unavalisha hii koti kweli. Kwanza nasikia tu iko naweza kumwili. Mndoe, mnitoe, mnivue. Jua nini? Havina tena maana. Mwili haitaki tena hizi koti. Inataka vitu vyenye viko leger, vyenye viko simple. Hata kufunika shuka naanza sikia sema, jasho, jasho, mnitoe, mnitoe. Jua nini? Kwa sababu mwili hautaki tena raha kwa ile wakati. Raha ni kwa Yesu peke yake. Walio na Yesu wana raha. Wanayomtumikia Yesu wana raha. Kwa sababu najivunia Bwana, ninakutumikiaka. Nahitaji pesa zije nyumbani kwangu. Nahitaji unipe nguvu za kutumika. Kwa maana unasema kwamba kazi ya mikono yangu utaibariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya mikono yangu utafanya nini? Utaibariki. Lakini usisubiria kwamba pesa zitashuka kutoka mbinguni. Maana ndio ilitokaka mbinguni peke yake. Lakini pesa ni kuzitafuta. Amen. Lakini unapozipata shirikisha Mungu kwa mali zako.
Amen. Amen. Amen.
Soma kitabu cha mwisho. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 25. Sijui saa. Wow. Yes, saa zinaisha. 25, 23 mpaka 25.
Samuel.
Samueli wa kwanza. 25, 23 mpaka 25. Yaani mistari mitatu hapa tu. Tunasoma habari za Abigail na Nabali, mume wake Nabali.
Tunasoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura yake ya 25, 23 hadi 25.
Wa kwanza. Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Akainama uso wake mpaka chini.
akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
Ndiyo.
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako,
Mjakazi wako na aseme, usikilize kile ambacho anachokisema.
nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kusihi Bwana Mungu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
Na kuomba. Usimwone huyu mtu asiyefaa ni nani?
yani Nabali,
Yaani mume wangu Nabali.
kwa maana kama nilivyo jina lake
Kama ilivyo jina lake, na yeye ndivyo alivyosimamia.
ndivyo alivyo yeye. Amen.
Nabali maana yake ni mpumbavu. Na mtu akiwa mpumbavu hawezi kujua Mungu ni nani katika maisha yake. Ataona kwamba tu yeye anajiweza kila kitu. Ataona kwamba yeye anajiongoza kila kitu. Ataona maisha yake iko tu bora tu. Lakini nakwambia usiwe mpumbavu. Kama umeokoka, kama hujaokoka, acha nikwambie ukweli ya kwamba usiwe mpumbavu kama Nabali. Kwa nini huyu mama alisema hivi Abigail? Abigail alisema hivi kwa sababu Daudi alitumana watu kwa familia ya Nabali kusema ya kwamba waende waombe chakula nao wafanye mofeti. Wakati watu wa Daudi walipofika kwa Nabali, Nabali aliweza kudharau Daudi. Unajua mtu anaweza kukudharau kwa sababu hakufahamu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Mpendo huo ambao unayeniangalia, unayenitazama, unayenisikiliza, mtu anaweza kukudharau kwa sababu hakufahamu.
Lakini akikufahamu wewe uko nani, hawezi kukudharau. Hawezi kukudharau. Huyu Nabali aliweza kumdharau Daudi kwamba yeye hatakuwa mfalme. Lakini Mungu alikuwa amemtuma Samuel kwenda kumpaka mafuta kuwa mfalme. Lakini kuwa mfalme, kila mfalme ni processes. Hawezi kulamuka na kulala tu aseme nishakuwa mfalme, ni processes. Daudi wakati alikuwa milimani, alikuwa anachunga kondoo za Nabali, alikuwa anachunga ng'ombe zake, alikuwa anachunga punda zake, alikuwa anachunga ngamia zake, yaani niseme mifugo yake yote, wala haikupata tatizo lolote lile, na ilikuwa salama salimini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema hivi, tumechunga haya mali ya huyu tajiri, hata wakati wa fete, wakati wa sherehe, na sisi twende kwake tumuombe chakula, kwa maana tulichunga vitu vyake vizuri, na wala hatukwenda kuvinyang'anya tuchinje kwa bila kuomba. Twende tuombe. Wakati watu wa Daudi walipofika kwake, aliweza kuwadharau, aliweza kuwatukana na kuwafukuza kama mbwa. Hivyo ndivyo Biblia inasema, aseme akawafukuza kama mbwa, wala watu wasiojulikana. Na akamwambia ni Daudi ndiye ametutuma tuje tuombe chakula hapa kwako na kinywaji. Akasema huyo Daudi mimi nimemtuma huko milimani. Basi Daudi aliposikia hizo habari akaweza kughadhabika sana moyoni mwake, akasema huyu mtu mbona anajiweka kama mtu ambaye wa maajabu sana. Sasa acha nimuoneshe, naweka panga zangu nende niangamize familia yake yote, sitaacha hata mtu mmoja katika nyumba yake. Wakati alipokuja, unajua kuoa mzuri, ndio maana wanasema sime mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Kwa maana Mungu aliona kuna udhaifu ambao sisi wanaume tuko nao, akasema si vema huyu mtu aishi peke yake, nimfanyisie msaidizi. Msaidizi ni pale ambapo wewe unashindwa, yeye anakusaidia. Si ndio maana yake ile? Mimi nasema uongo? Ndio maana yake. Kunawezekana kuna mahali ambapo unashindwa, sasa unataka msaidizi. Mungu akatupatia wasaidizi. Abigaili wakati alipokuja, watumishi wake wakamwambia hivi, mama, hapa kuna watu ambao wamefika hapa kuomba chakula, walisema kwamba wametoka kwa Daudi. Yeye Abigaili alikuwa anajua kama Daudi atakuwa tu mfalme. Basi walianza wanasema kwamba wakirudi wataangamiza familia yetu yote, hakuna hata mtu atasalia. Sasa Nabali alisema nini? Mzee aliwatukana, aliwafukuza kama mbwa, yani hapa hatuna raha. Oh, Abigail ni shujaa, mwanamke vaya, mwanamke ambaye ana maono, mwanamke wa kusaidia familia, akasema hivi, no, chakula tu ndio kinasababisha wakuje waue watu? Hapana. Alikamata punda, alipakia machakula, aliweka kwenye punda, akaongoza na watu wake wawili, na yeye akaenda. Wakati walipokwenda, wakaona mbele zao farasi zinakuja kwa wingi sana. Akasema itanibidi ninyenyekee mbele ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utaenda kwa mkubwa usiende sema, ah, je suis patron, comment je vais faire? No. Hauko patron kwa mkubwa. Mkubwa akisema hautaingia na hautaingia. Hata kama uko patron kumzidia, akisema stop, mumstope kule, bata kustope tu. Basi Abigail alienda, alipomwona Daudi anafika hivi, alishuka kwenye punda lake, alikimbia chini ya miguu ya Daudi, alipiga magoti na kichwa chake kiligusa ardhi, kiligusa chini. Akamwambia, mimi mjakazi wako, unisikilize yale ambayo nitakayozungumza. Daudi akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Abigail mke wa Nabali, na jinsi mnavyosikia jina Nabali na ndivyo alivyo, kwa sababu maana ya Nabali ni upumbavu, na mtu akiwa mpumbavu huharibu vitu vizuri. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi wanawake ama wake zetu, nyinyi ndio wasaidizi wetu. Wakati tunakosea, nyinyi ndio mnapaswa kufanya nini? Kutukosoa. Wala usimwogope mume wako hata akiwa amesha Akiwa mkali ndani amemwambia hapana, mume wangu hapo umekosea. Jana waliomba mchango, juzi waliomba mchango, lakini unasema sema sisi tutatoa, vya Mungu, achana navyo. Hapana, muoneshe, kwa sababu anaweza kuwa hajui kila ambacho anachokifanya, lakini kupitia wewe msaidizi unamsaidia. Bwana asifiwe sana. Amena, kanisa la Mungu. Naona saa zimekwisha na leo tunaachia kwanza hapa, kwa maana vya Mungu havishaki buzuri ama butamu. Tunaweka point virgule kwa maana kesho tutaendelea. Kichwa cha neno kilikuwa kinasema kwamba uzima wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo ama mali uliyo nayo. Amena. Basi tushangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya hili neno la siku ya leo. Nataka tuombe kidogo. Tuombee taifa la Mungu, tujiombee sisi wenyewe. Inawezekana kuna vitu ambavyo tunavifanya hatujui. Leo nimeleta $1,000 mimi naweka kwa account. Kesho naleta mili naweka kwa account. Kesho naleta mili naweka. Si niko nafanya nini? Niko najilundikia. Si ndio kujilundikia? Niko najilundikia, lakini sasa zile mamile zote zenye niko naweka hakuna hata kichele kenye unashirikisha mo kazi ya Mungu ama kushirikisha Mungu. Nataka tuombe Mungu. Mungu atuonee huruma. Mungu atusaidie. Tujue maana ya kazi ya Mungu. Tujue maana ya kumtumikia Mungu katika hali yetu yote. Nguvu zetu tuzitumikishe katika kazi ya Mungu. Akili zetu tuzitumikishe katika kazi ya Mungu. Mali zetu tuzitumikishe katika kazi ya Mungu, na kila chochote kile ambacho tunachokihitaji tukitumikishe katika kazi ya Mungu. Unajua first Mungu alisema hivi, mufanye kwanza vitu vyangu kisha ndio mufanye vyenu. Amena. Mnitangulize kwanza mimi Mungu, kisha vingine mutaviweka. Tufanye kazi ya Mungu wapendwa, wakati ungali. Komboa muda, kwa sababu wakati ungali. Fanya kazi ya Mungu, kwa maana Mungu anahitaji umfanzie kazi, umtumikie. Wewe ulikuwa ni mtumishi mzuri sana, lakini ulishanyamaza kimya, lakini jicho la Bwana liko linakuona, linakutazama kusema kwamba mbona wewe ulikuwa unanitumikia, sasa umenyamaza namna gani? Wewe ambao uko kwa media, uko kwa social media, niko nakwambia na kutaarifu kusema kwamba ulikuwa mtumishi mzuri, lakini sasa umenyamaza. Kwa nini umenyamaza? Huu ndio wakati wako wa kuamka tena, ufanye kazi ya Mungu, kwa maana Bwana atakapotamani kuchukua pumzi yake hautamkataza. Na kuna watu wengine ambao wanasema Bwana akitaka kuvuna kwenye shamba lake hakuna atakaye mtakataza kuvuna shamba lake, kwa maana sisi ni mavuno ya shamba la Bwana. Amena. Tuombe Mungu. Funga macho yako tuombe Mungu, na upige konde ndani ya moyo wako. Ujiulize, kitu gani nisichokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Nini kenye sifanyaki juu ya Mungu wangu? Kwa maana maisha yangu, kuishi kwangu ni Bwana, na maisha yangu yako katika mikono ya Mungu. Jiulize wewe mwenyewe pale kwenye huko unafunga macho, ujiulize useme kweli, eske hiki kitu nakifanyaka wala sikifanyaki? Mbona kuna majukumu ambayo ningeliweza kuyafanya? Mbona kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya kanisani leo siko navifanya? Pale mahali ambapo tumetoka hapa Afrika, kuna mama mmoja alinipa ushuhuda wake akasema, baba, mimi kazi yangu ambayo nilikuwa nikifanya nyumbani kwetu nilikuwa nikilisha tu watumishi wa Mungu basi. Hiyo ndio ilikuwa huduma yangu, kuwalisha watumishi wa Mungu. Kila mwezi nilikuwa najitahidi nilete chakula, nilete pesa, niwapatie watumishi wa Mungu wakule. Mimi nilikuwa nalisha tu watumishi wa Mungu. Kama vile Abigaili alifunga chakula akaenda nayo kwa mtumishi wa Mungu Daudi, akamwambia nimeleta chakula na kinywaji kwa ajili yako. Sasa na wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Kuna huduma Ama kuna kitu ambacho ulikuwa ukifanya lakini leo haufanyi. Acha niseme tena, kuna karama ambayo Mungu alikuwa amekupa, lakini hii karama umenyamazisha, umeififisha, umeizimisha peke yako, wewe mwenyewe uliizimisha. Itafufuka namna gani? Acha Mungu akusaidie hii karama ipate kufufuka. Ulikuwa ni muombaji, ulikuwa unalala ukiomba, lakini leo uko nalala na uombe, haukumbuki hata kama unaweza kuomba mkulala. Unaweza kufika tu mkitanda na usingizi, ukimaliza kujipaka mafuta ale mkitanda na unalala, hauombi Mungu. Lakini miaka iliyopita, siku zilizopita, ulikuwa shujaa, ulikuwa unaomba sana, lakini leo umeshindwa kuomba. Lakini si wewe, kuna nguvu za giza ambazo zinazotunyang'anya ile ushujaa, lakini kurudi kwake ni kuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji wa kitabu cha nyimbo za wokovu katika wimbo wa namba 44 anasema kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii. 44. Acha nione, nitasoma tu kidogo tu pale, kisha niombe Mungu. Mungu amenituma leo tu watu huru. Mwimbaji anasema sisi ni watu huru na tunafanya kazi ya Mungu, hatufungwi minyororo, hatukatazwi kufanya kazi ya Mungu, tuko huru kumtumikia Mungu. Sasa ule uhuru ambao tuko nao tunataka kuuzimisha. Acha uwe free, acha ufanye kazi ya Mungu jinsi unavyojisikia, acha umtumikie Mungu katika kila ngazi ambayo unayoisikia, unajisikia. Kama ni kumtolea, fanya kazi ya Mungu. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kuongoza, ongoza. Kama ni kufanya nini, fanya kazi ya Mungu, uko huru. Sisi ni watu huru. Nataka urudi tena katika kipengele cha kumtumikia Mungu. Nataka urudi kwa nafasi ya kumtumikia Mungu. Kuna nafasi kwenye uliachia. Sasa rudi tena ufanye kazi ya Mungu. Tu watu huru, huru kweli katika Yesu Kristu, tunahubiri neno lake kwa moto mtakatifu, tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutapiga vita vya imani. Wakati tunamtumikia Mungu tutapiga vita vya imani. Lakini wakati unanyamaza kimya, vile vita hautavipiga, hautavishinda kwa sababu hauna kazi. Haumtumikii Mungu. Rudi kwa nafasi kumtumikia Mungu. Sisemi kwamba umeenda mbali, bado kungali mapema, unaweza kurudi umtumikie Mungu. Kama umepiga konde ndani ya moyo wako ukaona kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya vimesimama, nitakuomba simame kwa miguu yako, tuombe Mungu pamoja. Wewe ambaye umejiuliza ndani mwako ukasema, kweli mimi nilikuwa nafanya hivi, mimi nilikuwa nafanya hivi na hivi, na leo hii naona siko sawa, lakini naomba Mungu unisaidie nirudi kwa nafasi yangu. Nilileta ushuhuda wakati mmoja hapa nikasema, mimi Trice wakati mmoja nilikuwa naota ndoto, na nikimwambia mke wangu unakutana zile ndoto zinakuwa ukweli. Lakini ikafika wakati mmoja ninadhaifuka, zile ndoto nilikuwa sizipati tena, mpaka mke wangu akaniuliza, Pastor, mbona huu ndoto ulikuwa unaota? Mbona ulikuwa na hivi na hivi, lakini sasa mbona leo iko hivi? Kamwambia mama, madhaifu ni mengi. Biblia inasema moyo ni razi, lakini mwili ni dhaifu.
La mwana wako Yesu Kristo Mnazareti uliye hai, tunakuja mbele zako kama vile wana na watumishi wako, wajoli wako, wapendwa wako, marafiki zako. Tunahitaji msaada kutoka kwako. Kuna vitu vingi tuliweza kujilundikia mioyoni mwetu. Kuna ghala nyingi tulizozijenga mioyoni mwetu, lakini Bwana, zinaonekana hazina faida yoyote kwako. Sasa Baba, tunaomba rehema kwako, tunaomba msamaha kwako. Tunahitaji Bwana, wewe ndio tujengee ghala zilizo kamili, utujengee ghala zilizo kamili, kwa maana utakapoweka mali zako humo tutakuwa na furaha. Na ndio maana ulisema ya kwamba wewe haukai mahali pachafu, wewe hukaa mahali patakatifu, mahali pasafi. Tunahitaji mioyo yetu uitakase Bwana, utakase kila mmoja wetu aliye mahali hapa. Takasa kanisa lako, takasa maneno yetu, takasa mienendo yetu, takasa kuona kwetu, ndimi zetu uzitakase, kwa maana zinanena mabaya kila mara. Maisha yetu yako mikononi mwako, akili zetu zinawaza vibaya kila usiku na mchana. Lakini Bwana, tunakuja kwako siku ya leo, utusaidie, utuonee huruma na uturudishe kwa nafasi zetu. Tunakusihi na kukuomba, usituache kamwe, wala usitufikirie mabaya, wala usituweke katika njia zisizofaa. Daudi katika Zaburi ya 23 anasema, hata nipitapo katika bonde la mauti sitaogopa, kwa sababu niko pamoja na wewe. Bwana, tunahitaji tuwe pamoja na wewe. Tunahitaji presence yako iwe pamoja nasi kila mahali tutakapokwenda, tukuone Mungu mzima. Tuingiapo tukuone Mungu mzima, tutokapo tukuone Mungu mzima, tukiwa makazini tukuone Mungu mzima, kila fasi tutakuwa tukuone wewe Mungu mzima. Naomba na nikiamini ya kwamba Bwana utatenda. Mjina la Yesu Kristo naomba nikiamini.